Sasa tusome kitabu cha Luka. Luka sura ya 4. Luka sura ya 4. Nisome mistari 8 wa 29 na mstari wa 30. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo. Wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Sema, lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Unaweza kuongeza sauti yako. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Sasa sema, napita katikati yao. Makusudi na malengo ya ujumbe huu. Ujumbe unalenga kunipa ufahamu, kuniandaa nikiwa katikati ya maadui, nikiwa katikati ya majaribu, niwe na uwezo wa kutoka kwenye hilo jaribu, niwe na uwezo wa kupenya katikati ya maadui na wala nisizulike. Sasa ziko kanuni ambazo huwa tunaziishi, leo nataka nizitilie mkazo, zinazochangia kwenye uwezo huo kwenye maisha ya mtu wa Mungu. Sio kila wakati, sio wakati wote. Tumeona watu wamezungukwa na maadui na walizulika wakapotea kabisa. Ila sasa tunajifunza sisi si kama wale. Amen. Sisi si kama wale. Sema, sisi si kama wale. Sisi si kama wale, ikiwa na maana Yesu Kristo ana siku 40 amefunga na kuomba. Alipomaliza kufunga na kuomba kwa muda wa siku 40, ila anamaliza tu, Ibilisi akamtokea, akamjaribu kwa majaribu manne matatu, lakini Yesu akayashinda yale majaribu. Biblia inasema akatoka kwa nguvu za Roho Mtakatifu akarejea kwao. Kwao wapi? Nazareti. Na siku ile amefika Nazareti, ilikuwa ni siku ya Sabato. Kwa hiyo kama ilivyokuwa desturi yake, ni mtu wa kumcha Mungu, ni mtu wa ibada, akaenda ibadani. Kijana wao ambaye walimjua, kijana wao ambaye hata wakati anakuwa akiwa na umri wa miaka 12 alikuwa na uwezo wa kujadili maagano pamoja na Mafarisayo. Kwa hiyo wanamfahamu. Lakini kwa muda wa kama siku 40 hivi haonekani, hayupo. Kumbe yuko jangwani, yuko nyikani, anautafuta uso wa Mungu. Sasa amerudi, yuko ndani ya hekalu. Siku ile kijana wamemuona, wakampa gombo la chuo asome. Leo tungesema wakampa Biblia ili asome. Walipompa gombo la chuo, akafungua, akafungua, akafungua mpaka mahali palipoandikwa. Yaani akafungua Biblia, wanamwangalia anafungua tu, lakini kafika mahali akasema hapa hapa. Akasoma mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana juu yangu, kwa maana amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema. Amenituma niwatangazie wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu wapate kuona tena, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Alipokwisha kuyasoma hayo maandiko ambayo alikuwa anayanukuu katika kitabu cha nabii Isaya, akaketi chini akarudisha kitabu.
Watu wote wakawa wamemkazia macho, naye akaanza kufafanusha akasema, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Akiwa anajinena ya kwamba yeye ndiyo yule Masihi ambaye alitabiriwa na ndiye amekuja sasa awatangazie maskini habari njema. Wakamkazia macho. Minong'ono, wanamkazia macho, lakini minong'ono ikaanza kwenye mioyo yao. Huyu si tunamfahamu? Ni mwana wa seremala. Huyu si mtoto wa Yusufu, mtoto wa nyumba ya tatu ya nne. Leo anasemaje maneno haya? Akawaambia, nabii hapati heshima ila katika mji wake, katika nyumba yake. Akawapa mfano kadha wa kadha ya namna ambavyo Mungu alikuwa anatenda kazi na watu walio tayari. Wakamtafasiri vibaya. Sema wakamtafasiri vibaya. Wakamwelewa vibaya. Sema wakamwelewa vibaya. Nia, lengo la dhati moyoni mwao alikuwa anataka awape ujumbe ambao utasaidia maisha yao, utafungua maisha yao, lakini wakamtafasiri vibaya. Lakini hawakuwa wao. Kwenye tafakari pana unaona kilichowafanya wamtafasiri vibaya na wakasirike sana ilikuwa ni shetani kwenye sura nyingine. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza utaona ya kwamba baada ya kuwa shetani amemjaribu Yesu, miongoni mwa jaribu alilomwambia, Biblia inasema alimchukua akamweka kwenye kinara, halafu akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa. Shetani anasema kwa maana imeandikwa, Mungu atakuagizia malaika wakulinde ili usije ukajikwaa. Yesu akamjibu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Lilikuwa ni jaribu. Yesu alipojibu namna ile, alimshinda adui. Mstari wa 13 Biblia inasema baada ya kuwa ameshinda yale majaribu, shetani akamwacha kwa muda. Ameshinda, shetani akatoweka, lakini amemwacha kwa muda. Kwa muda kiasi gani? Ametoka pale, alipofika tu hekaluni, shetani ametinga hekaluni, na ndiye aliyewapamp, na ndiye aliyeshika fahamu, na ndiye aliye organize kwenye mioyo ya watu wakasirike na watie nia ya kumwangamiza. Kwa nini nasema maneno haya? Ni kwamba shetani akikukosa kwenye jaribio moja, ni huyo huyo anayekuja kwenye sura nyingine kwa jaribio jingine. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Imeandikwa, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lilo kawaida ya wanadamu, lakini pamoja nalo Mungu ni mwaminifu, hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo. Ataweka mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Amen. Kwa hiyo tunajifunza ya kwamba baada ya kuwa shetani ameshindwa mara ya kwanza, ukapita muda mchache, kama Yohana alivyotuambia, akamwacha kwa muda, akawa ametokea tena, ametokea kwenye sinagogi. Sasa tumesoma mstari wa 28, 29 na mstari wa 30. Biblia inasema baada ya kuwa ameyasoma yale maneno na kuyafafanusha, watu wote waliokuwa ndani ya sinagogi walikasirika sana, wakafanya yafuatayo. Walipokasirika sana, wakafanya mambo haya: wakaondoka wakamtoa nje ya mji. Yaani amekaa pale, gombo liko pale, limewekwa mahali pake, aliyekuwa anawasomea Biblia Sasa amegeuka, amekuwa adui. Wakaondoka, mstari wa 28, wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo. Wakajaa ghadhabu. Ghadhabu inatoka wapi? Tuko kanisani, unaanza kujua fahamu, lakini shetani ameijaza mioyo yao. Biblia inasema adui wa mtu ni mtu wa nyumbani mwake. Anageukaje kuwa adui? Ni kwa sababu shetani anamvaa ili atimize ajenda zake. Ajenda za shetani, Biblia inasema haji ila kuiba, kuchinja na kuharibu. Lakini Kristo alikuja ili tuwe na uzima na kisha tuwe nao tele. Haleluya. Kwa hiyo wamejaa ghadhabu, wakaondoka, wakamtoa nje ya mji. Walifanikiwa kwenye hili jambo moja, kumwondoa, kumkokota ili wamtoe nje ya mji. Ni kweli walimtoa, wakaenda mpaka kwenye ukingo wa mlima. Mji wao ulikuwa umejengwa juu ya mlima. Sasa kule kwenye ukingo ambako kuna mtelemko mkali, ambako kuna shimo kali, wakahakikisha wamemtoa, halafu wanampeleka. Lengo lao ni nini? Biblia inasema walilenga wamtupe chini, na wanapomtupa chini kwenye lile korongo, hana uwezo wa kuinuka tena ili aendelee na misheni yake. Kwa hiyo mpango ulikuwa ni mpango wa mauaji, kama ilivyo ajenda ya shetani ya kwamba yeye wakati wote anatafuta kuua vipawa, wakati wote anatafuta kuua ndoa, wakati wote anatafuta kuua kazi ya mtu, wakati wote anatafuta kumpoteza mtu. Lakini sema hatapotea mtu kwa jina la Yesu. Sema hapotei mtu hapa, hapotei mtu hapa, hapotei mtu hapa, hapotei mtu hapa, hapotei mtu hapa. Haleluya! Ni nia ya dhati kabisa, ni mission imepangwa ya kwamba wanamwondoa mahali pake, wanamwondoa kwenye mji wake, wanamwondoa mahali alipozaliwa, wanamwondoa mahali alipolelewa, wanamwondoa mahali ambapo yeye ni maarufu, wanamwondoa mahali ambapo anajulikana, wanamwondoa mahali ambapo palikuwa na gereji yake, palikuwa na project yake, kama baba yake Selemala, naye ni kijana ambaye amejifunza mambo ya ujenzi, lakini wanamwondoa, wanampeleka wapi? Lengo lao ndani si tu wanamwondoa msindikize nenda zako, lakini lengo lao ndani wanamwondoa kwenye mji wao, wanamwondoa ili waende wakamtupe chini ili umauti umpate. Sema hata kufa mtu hapa. Pamoja na nia hiyo ambayo inaweza kuwa imepandwa ndani ya watu, kilichowaingia na kutaka kufanya haya ni ghadhabu. Lakini ghadhabu inatoka wapi? Huyu kijana tunamfahamu, huyu mama tunamjua, huyu binti tunamjua, si alisoma shule ya jirani tu, tunamjua. Leo anatoa wapi huu ujuaji? Anajionyesha ni mjuaji, anajua sana, anajua kufafanusha maandiko, ni mjuaji, anajua sana. Ndio ilikuwa tafasiri yao. Amepata wapi huyu ujanja? Huu ujanja umetoka wapi? Basi tutamkomesha, tutahakikisha haendi, tutahakikisha hafiki, tutahakikisha hatima yake inaishia tu leo kwenye kuyasoma yale maandiko. Amesema ya kwamba haya maandiko leo yametimia masikioni mwenu, na kwamba amekuja ili awatangazie watu uhuru. Hafiki. That was the agenda. Na hilo ndio lilikuwa lengo. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo ya kwamba wanene wanenavyo, wapange wapangavyo, iko nguvu ya kutuwezesha kutoka na kupita katikati yao. Amen. Amen. Ulimwengu tunaouishi ndivyo ambavyo umedesainiwa. Kuna vita. Takumbuka maandiko ambayo tumekuwa tukiyatumia tunapofanya vita, ya kwamba japokuwa tunaishi kwenye miili hii, hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya mwili. Vita vyetu ni vya namna gani?
Vita vyetu ni vya sura gani? Vita vyetu ni vya kiroho. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana katika siku ya uovu. Ile siku ambayo wamemtoa tokea kwenye sinagogi, tokea kwenye ibada, wamemkamata wanamtoa. Ile siku ya kutaka kumtupa kwenye korongo ilikuwa ni siku ya uovu. Lakini Yesu alishinda kwa sababu siku chache zimepita, alikuwa akiutafuta uso wa Mungu, alikuwa amefunga na kuomba. Ziko faida nyingi mno za kiroho na za kimwili za kufunga na kuomba. Unapofunga na kuomba, kwanza utapata kile unachokiombea. Hiyo bonus ya kwanza ya kawaida kabisa. Unapata kile unachokiomba, kile ambacho unakitaka Mungu akufanye kwako, unapata. Lakini zaidi ya hapo kuna faida nyingine za rohoni. Kuna faida za rohoni na za mwilini. Ulikwenda kuomba gari, ulikwenda kuomba ushinde kesi, ulikwenda kuomba mipaka yako iliyovamiwa iachiwe huru. Ni kweli ulikwenda kuomba upate mtoto, mtoto utapata, kesi utashinda, na chochote unachokihitaji utapokea kutoka kwa Bwana. Lakini kuna vitu vya ziada ambavyo utavipata, tena ni vya kudumu kwenye maisha yako. Haleluya! Ziko faida za kiroho na za kimwili. Afya yako. Wafungaji wengi wanaishi muda mrefu, umri wao unakuwa prolonged, pamoja na ule ukiri ya kwamba sitakufa bali nitaishi. Lakini iko siri inayoongeza umri wa maisha ya mtu kwa kufunga na kuomba. Biblia inasema afya yako itatokea mara. Amen. Amen. Homa za rejareja hakuna. Hiyo ni faida ya kufunga na kuomba. Lakini kunakuwa kuna ulinzi thabiti kwenye maisha yako ya kiroho. Isaya sura ya 58. Isaya sura ya 58 mstari wa 6 mpaka wa 12. Isaya 58. Kuna faida chache hapa. Isaya 58 kusoma kuanzia mstari wa 6, anasema, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira? Kwamba unapofunga na kuomba mambo yanayofanyika, unafungua vifungo vya uovu, unazilegeza kamba za nira, unawaacha huru walioonewa, na unavunja kila nira. Kamba za uovu ni pamoja na dhambi. Unakuta kuna dhambi imemshikilia mtu. Kwenye Waebrania anasema dhambi ituzingayo kwa wepesi. Sasa ukifunga na kuomba, ile minyororo ya dhambi inakuachia. Amen. Minyororo ya uovu, vifungo vya uovu. Lakini mstari wa 7 anasema, je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu pamoja nao. Maana yake ule uwezo wa kutoa, uwezo wa kufadhili. Amen. Inatokea kwenye maisha yani. Umeokoka kabisa na unampenda Mungu, lakini katika swala la kutoa ni kama mlima. Na hata tu wahubiri wakisimama wakianza kuzungumzia mambo ya kutoa, unaona huko kunaanza kudunda. Nini tena? Mbona anabadilisha topic? Tulikuwa tuzungumzie hayo. Ni vifungo. Lakini unapokuwa kwenye kufunga na kuomba, Roho ya choyo inakatika. Haleluya. Mstari wa 8, Biblia inasema ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utande. Sababu unakuwa very sensitive kwenye ulimwengu wa roho. Sensitivity, uwezo wako wa kusikia, uwezo wako wa kuelewa, uwezo wa kupambanua unakuwa ni mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu wewe umefanyika kuwa dhabihu iliyo hai. Basi ndugu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, na ndiyo ifanyike kuwa ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mkubali kufanywa upya nia zenu, ili mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yenye kupendeza na makamilifu. Huo ndio wakati ambapo unakuwa msikivu kwenye ulimwengu wa roho. Unazifahamu betri na redio zilizokuwa zikitumia betri wakati huo. Siku hizi tuna betri za kuchaji mara kwenye umeme, lakini kulikuwa kuna zile betri. Wazee wetu wa zamani unakuta hela imeisha na betri amezinunua, hana mpango wa kununua hivi karibuni, inabidi zile betri mpaka aanike hata juani ili kutafuta nguvu, akiweka kwenye redio ikamate mawimbi. Na kama betri zimeishiwa nguvu, utakuta redio haiwezi kukamata mawimbi vizuri na kuwa inakoroma, inabahatisha bahatisha. Zikiwekwa betri mpya ama zikichajiwa, ameanika kwa muda wa kutosha, akiziweka unashangaa redio inakamata mawimbi vizuri kabisa. Ndivyo ilivyo hata katika kufunga na kuomba. Haleluya. Anasema ndipo utaita na Bwana ataitika, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Yaani haki yako inakutangulia. Kuna kitu unakihitaji na ni haki yako unakihitaji pale, kwa sababu ni haki yako. Haki yako inakutangulia. Utukufu wa Bwana unakuwa ni ulinzi kwako, kukufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. Na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Naye Bwana atakuongoza daima. Sema, naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako. Biblia inasema naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako. Hii mifupa inayozungumzwa hapa sio ya kiroho, ni mifupa kabisa, hii mifupa yetu. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa. Utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Amen. Sasa umeomba, umepata mahitaji yako, lakini haya ni sehemu ya faida unazozipata kama unaendelea kuwa ni mtu wa kufunga na kuomba. Tunapofunga na kuomba, tunapaswa kuwa na nidhamu ya kumkaribia Mungu. Nasema bwana, sisi tunafunga na kuomba, sio wewe, lakini kuna watu wanafunga na kuomba sana, lakini no impact, hakuna matokeo. Kwa nini? Kwa sababu hawapati faragha na Mungu. Ukifunga na kuomba, hakikisha unapata faragha na Mungu, upate muda wa kusema naye. Usifunge na kuomba halafu usomi neno.
Robo tatu ya muda wako wa kufunga na kuomba ni wa kusoma na kutafakari neno. Robo iliyobaki ndio ya kuomba. Lakini sisi tunaomba zaidi, wakati mwingine hatusomi kabisa neno. Ni hatari mno. Tumepoteza watu kwa sababu ya kwenda mlimani afunge na kuomba siku tatu, halafu anaomba tu, anaomba tu, hasomi neno la Mungu. Ni hatari. Muda wako wa kufunga na kuomba, muda mwingi ni wa kusoma na kutafakari neno, unaobaki ndio wa kuomba. Haleluya! Kwa sababu kanuni za Mungu, unapotia nia kuomba, Mungu anaiangalia ile nia. Sometimes analeta majibu kwenye ile nia ambayo umeiweka. Sasa unahitajika kushuti ulimwengu wa roho kwa hoja. Na maana Yesu Kristo anamaliza maombi zile siku 40, lakini amejaa hoja. Amejaa hoja, anapambana na ulimwengu wa roho. Biblia inapozungumza, shetani akamtokea na akaanza kumjaribu. Shetani hakuwa kwenye physical appearance, hakuwa kwenye lile umbo la nyoka ambalo watu tunaonyeshwa kwenye video. Yote haya yalifanyika kwenye ulimwengu wa roho. Yeye Yesu kabisa yuko hivi, lakini kilichokuwa kinaendelea pale ni kwenye ulimwengu wa roho. Biblia inaposema akamchukua, akamchukua, ni hivyo hivyo kwamba yeye katika roho yake, katika nafsi yake, huyo akachukuliwa akaenda mpaka pale kwenye kinara akakaa. Lakini aliyempeleka nani? Ni shetani. Biblia inasema on a twinkling of eyes, yani kwenye hivi tunahitaji hiyo. Sisi Kisukuma tunaita kugabia. Yani tata. Biblia inasema on a twinkling of an eye, shetani akamwonyesha Yesu fahari zote za ulimwengu, yani kufumba na kufumbua. Ndipo akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Ilikuwa ni jaribu jingine. Akamwambia, mali zote ulizoziona na fahari zote nimepewa mimi, na mimi humpa yeyote nipendaye. Ukiniabudu nitakupa. Nguvu ya Yesu wakati huo ameshaomba, ilikuwa ni kusema imeandikwa. Amen. Ambao ndio unapaswa kuwa ushindi wa maisha ya mtu wa Mungu. Utasikia sauti za upinzani juu ya maisha yako, na utazisikia kupitia mawazo yako. Na wakati mwingine utajaribiwa kufikiri ninawaza. Kichwani mwako kinapokuja kitu kiko nje ya mapenzi ya Mungu, kiko kinyume na mapenzi ya Mungu, unasemeshwa. Kwenye ulimwengu wa roho wanazungumza, wanakusemesha. Sasa namna ya kuwashinda ni kusema imeandikwa. Namna ile wamekusemesha, una counter attack kwa neno. Amen. Amen. Unasikia hali ya kujiua, ya kujinyonga, ya kujimaliza. Umekata tamaa, huoni kuishi tena. Yale mawazo yanapokuja, unasema sitakufa bali nitaishi ili niasimulie matendo makuu ya Mungu. Unaposema maneno haya, hawa wanaokusemesha namna hiyo wanakimbia. Amen. Neno la Mungu ukilisema namna hiyo, ukitamka namna hiyo, kwenye ulimwengu huu tusiouona, kwenye ulimwengu wa roho, shetani ni halisi. Akisikia neno nalolisema linatoka kwenye kinywa chako kama moto, wakati mwingine linatoka kama upanga. Kwa hiyo shetani akiona upanga wa moto anakimbia, anakuacha. Amen. Biblia inasema akamjaribu tena Na tena mpaka akamwacha kwa muda akaenda zake. Sasa nimekwambia baada ya kuwa amemwacha kwa muda, alikutana naye kwenye hekalu, alikutana naye Kongo, hatima yake imeishia hapo. Sema hafi mtu hapa. Sema kwa sauti, hafi mtu hapa. Kwa hiyo nguvu inayomwezesha Yesu, wamemkamata, wanamtoa nyumbani kwao, wanamtoa kwenye mji wao, wanamtoa mahali alipokulia, wanamtoa mahali ambapo amefanya projekti zake nyingi, wanamtoa nyumbani kwa baba yake na mama yake, lengo lao ikiwa ni kwenda kumtupa kwenye shimo. Lakini wanatumia mtindo ule ule ambao wao wanaufanya. Wanapokuwa wamemchukua, wanampeleka, wanahakikisha wamemzunguka, wamemweka katikati, asiwe na namna ya kurudi, ili waweze kumsukuma kirahisi. Biblia inasema wakati wanafanya hilo jaribio na wamefikia kulitimiliza, Yesu akapita katikati yao. Ile nguvu ya kupita katikati yao ilitoka wapi? Ni kwa sababu ana muda si mrefu ametoka kwenye maombi. Kuna nguvu ya Mungu inayombeba. Ndio maana tunasema ni muhimu kuomba. Na Yesu akasema wala msikate tamaa. Akawatolea mfano akisema msikate tamaa, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Haleluya. Kwa sala zote na maombi, mkiomba kila wakati katika Roho, mkidumu kwa jambo hilo na kuwaombea watakatifu wote. Paulo anasema mkiniombea na mimi pia, ili nipewe usemi na ujasiri nipate kunena jinsi nipasavyo kunena. Amen. Unaomba kwa ajili yako, unaomba kwa ajili ya watu wengine. Maombi ni ya muhimu mno. Ndiyo yanayotuvika nguvu, ndiyo yanayotustahimilisha. Na nini kinatokea tunapoomba? Kuomba. Kuomba. Kwa sababu ungeweza kusema Mungu unatujua sana, iweje tena tukuombe wewe? Wewe utupe tu. Lakini kwa kanuni za Mungu, essence ya maombi iko hapa, kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa kanuni, akamleta mwanadamu duniani kama domaini yake ya kutawala. Wakati anafanya plani ya kumuumba mtu, alisema na tumuumbe mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, ili wakatawale nini? Samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wote pia katika uso wa nchi. Si sawa eh? Sawa. Haleluya. Alipokamilisha ile mission ya kuumba, akatengeneza ule udongo, akamchukua yule mtu aliyemuumba ambaye ni roho, akamweka kwenye ule udongo juu ya uso wa nchi. Sasa Mungu mahali pake pa kutawala ni mbinguni. Juu ya uso wa nchi sisi ndio tumeweka kama watawala. Kitabu cha Zaburi kinasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kanuni za kifalme za kitawala, hakuna mfalme anayeweza kutoka kwenye nchi yake akaenda kwenye nchi ya mtu mwingine tu bila kualikwa. Amen. Hakuna mfalme, yani Donald Trump huyo tu Tanzania, aidha ataomba mwaliko ama mwenyeji wake atamwalika. Akimwalika atakuja kwa kuzingatia ule mwaliko. Ndipo Biblia inasema nanyi msalipo muombapo ombeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ndio concept ya maombi, ili mapenzi yako yaliyo mbinguni yatimizwe hapa duniani, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Kila kitendo cha ufalme wako uje ni kumwomba Mungu aintervene mambo yetu hapa duniani. Ni kweli kabisa. Yaani unaweza kuwa na issue yako na unaumwa na unateseka na unalia, lakini kama humwambii Mungu anakutazama hivi.
Kwa sababu hawezi kukuingilia. Ndio yamekuwa maombi ya watu wengi, akienda mbele za Mungu anaanza kulia. Hapana. Kulia iwe tu ni stage nyingine ya uvuvio ambao unamtaka Mungu. Lakini ukienda mbele za Mungu uko kawaida, anza kumwaga hoja. Amen. Unasema Baba ulisema, Baba umesema, na mimi naomba. Unapoomba kwa neno la Mungu, unamgusa Mungu, unampa wajibu wa kufanya sawasawa na alivyoahidi. Biblia inasema yeye analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Haangalii maneno yetu. Lazima haja yangu ia align na kile ambacho Mungu amekiomba. Na karibu kila kitu tunachokihitaji sisi Mungu amekiahidi. Amen. Amen. Hakuna kitu nakihitaji Mungu hajaweka ahadi yake. Kama ni afya, Mungu amekwisha kusema sitatia maradhi ya Misri juu yako. Anasema kwa kupigwa kwangu ninyi mmepona. Kwa hiyo unang'ang'ana na Mungu. Mungu umesema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo pale msalabani mimi nimepona. Naomba uponyaji, naagiza uponyaji, nadai uponyaji. Amen. Hicho ndicho kilichomfanya Kristo ashinde yale majaribu, na sisi Mungu ametupa maarifa kushinda hayo majaribu katika jina la Yesu. Kwa hiyo maombi yako wakati wote unapoomba, yani sio dhambi. Unataka kuanza maombi, unaandika maombi yako, unaandika na maandiko, unayaandika kabisa maandiko haya ndio maandiko ya kumwomba Mungu. Unaomba ukiwa na macho kwenye faraga yako. Sasa unaomba macho yakiwa hivi, unasoma andiko alafu unazungumza na Mungu. Sio dhambi. Kwa sababu kuna hizi desturi zinatufunga. Yaani mtu anaona kama akiomba macho yamefunguka hivi ni kama hayuko kwa Mungu. Uko kwa Mungu. Kinachozingatiwa hapo, hakikisha mazingira hayakudistract, mazingira hayakuondoi concentration. Ndio maana tunafumba macho ili tusichukuliwe na vitu vingine. Uko peke yako chumbani na unazungumza na Mungu, unafunua Biblia hivi huku unazungumza na Mungu, unasema ahadi, unatoa hoja yako. Alafu kuomba sio vigumu kama tunavyodhani. Nyingine hizi ni desturi zetu ujue. Kuomba haraka haraka. Mpaka mwingine ambaye hajui kuomba anasema, da, mimi hata sijui kuomba. Kuomba ni kuzungumza na Mungu. Amen. Na anasikia kabisa. Sasa kuna hiyo dimension ya kwamba unaomba, kuna kuomba kuzungumza na Mungu, kuna kuomba kama vita. Kuomba kama vita, sasa huwezi ukawa unamkemea shetani. Shetani, toka. Toka. Toka hapa, shetani toka. Hiyo sasa inakuwa sio sawa, eh? Kambwa kanakufuata, unataka kwenda sokoni. Kikaambia, nisitumie jina la mtu hapa alafu ikawa issue. Sabri Titi, jina la mbwa hilo. Sabri Titi. Sabri Titi, rudi. Bado ataendelea kukufuata. Ukisema Sabri Titi, rudi, atajua unamaanisha, na ndicho tunachokitumia. Amen. Na Yesu amefundisha tunapofanya maombi ya vita tukemee. Huwezi kukemea kwa kuzungumza kawaida, lakini maombi ya faragha, una Mungu wako, unazungumza na Mungu na Mungu anakuelewa. Haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Kwa hiyo Yesu akashinda lile jaribu, akashinda ule mtego, kwa sababu siri ya kwanza kufunga na kuomba. Je, unafunga na kuomba? Amen. Hujaanza kufunga na kuomba, unaanza zoezi kidogo kidogo. Masaa 12. Kwa nini masaa 12? Kwa sababu natenga muda wangu nizungumze na Mungu. Na utiisha mwili, moja ya adui mkubwa wa maisha ya mtu, sio shetani. Adui mkubwa kabisa kuliko wote ni mwili. Ukitaka kuwa renki, mwili, ulimwengu, halafu shetani. Yaani shetani ni adui wa tatu. Kwa nini? Kwa sababu yeye alishashindwa.
Shetani alishashindwa. Anachokifanya ni atajitutumua kana kwamba bado ana rights, ana haki, lakini alishashindwa. Amen. Amen. Yesu akasema imekwisha. Mchungaji, mbona unazungumza mambo kirahisi sana? Ni kirahisi namna hiyo. Isipokuwa tu namna ambavyo tulikuwa tumefundishwa karibu kila kitu ni kigumu. Hapana. Yaani kila ambacho Mungu amekisema kwa neno lake ni kirahisi namna hiyo hiyo. Kinachohitajika hapo ni kukubali, ni kuamini, ni kupractice. Haleluya. Nimesema haleluya. Wakati natafakari kana najifunza kile walichomtenda Yesu ndicho kinachotendwa leo kwenye maisha ya watu. Umesoma, umeajiriwa, umeanza kufanikiwa, wale wanaokufahamu vizuri kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya hasira, wanakuinukia. Na ndio mambo ambayo yamekuwa yakiendelea, kwamba huyu anajifanya ni mjuaji. Wanajionyesha wamefanikiwa, basi tutawakomesha, hawafiki popote. Sasa leo badala ya kukufuata wakakukamata hivi, wanatumia njia za kishirikina, wanatumia uchawi. Ni hivyo hivyo, wanakukamata ili wakutoe, wakupeleke mbali kabisa na mipango yako, kama walivyokuwa wanamtoa Yesu kwenye misheni yake. Kwa hiyo kuna watu ambao kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa mbali nao, wamekamatwa, wengine wako makorongoni, wengine ndio bado wamezungukwa. Yaani maadui wanasubiri tu kumtia kwenye shimo. Sema katika jina la Yesu, mtu yeyote anayenihusu ambaye amekamatwa, ametolewa kwenye hatima yake, ametolewa kwenye mipango yake, ametolewa kwenye maono yake, na adui amemkamata, anataka amtupe shimoni, ninamrudisha leo. Sema njoo, njoo. Sasa wako watu ambao wamekamatwa, lakini Mungu ni mwaminifu, anapolituma neno lake atahakikisha wanarudi, wanarudi, wanarudi. Tuangalie maandiko machache ambayo yanaonyesha namna na desturi iliyokuwa inatumika, kwamba wakitaka kutoa adhabu, wakitaka kumwadhibu mtu, wakitaka kutekeleza misheni yao, wanahakikisha wamemweka katikati yule muhanga. Kwenye kitabu cha Luka, kitabu cha Matendo ya Mitume, samahani, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 15. Matendo ya Mitume sura ya 4. Hawa ni wanafunzi wa Yesu, wanaihubiri Injili, wanakutana na watesi. Anzia mstari wa 5. Hata asubuhi wakubwa na wazee wa waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu na Kayafa pia na Yohana na Iskanda na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanywa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Nilitaka uone lile neno ya kwamba walipowakamata waliwaweka katikati. Lakini pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12, Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 6. 12 mstari wa 6. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Maandiko haya yanaonyesha namna ambavyo kwenye kitabu cha Luka Yesu walikuwa wamemzunguka na akapita katikati yao. Sisi tuna siri ya kufunga na kuomba. Sisi tuna siri ya kulitumia neno la Mungu. Amen. Wajaribu watu wengine. Sisi sio wale wa kupigwa kushoto unageuza kulia. Sisi ukipiga kushoto unapigwa mara saba kila mahali. Amen. Haleluya. Ndipo tunaposema napita katikati yao, maana mimi si kama wale mliozoea. Mkiamua tu mnaua, mkiamua tu azai, mkiamua tu ajali, mkiamua tu havuni shambani. Sisi si kama wale. Amen. Haleluya. Ukristo ama Ukristo ni Kristo ndani ya maisha ya mtu. Ukristo ni Kristo ndani ya maisha ya mtu. Miaka mingi tumeonewa sana, na shetani ametumia platform ya kupumbaza watu. Watu wanakufa na vifo vya feki, watu wanaumwa magonjwa ya kupandikizwa kabisa, yaani ugonjwa ambao ukienda hospitali hausikii sayansi tena, kwa jeuri hauonekani. Mtu anaumwa lakini wanapima, wamesoma miaka 7 Marekani, Juba na vipimo vyao vyote, halafu ugonjwa hauonekani na mtu anateseka. Lakini kuna mtu mmoja mahali anashangilia, anasema namkomesha, akome kabisa, viwanja vyake hivyo, mali zake hizo, akome sasa. Sisi sio kama wale wa kuonea. Amen. Tunapovaa ujasiri huo, ulimwengu wa roho unajua. Niliwahi kukupa ushuhuda wa mkurugenzi wangu. Mkurugenzi wangu tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2022 saa 8 dakika 22 tumekaa ofisini toka asubuhi, tumefanya kazi zote za kawaida. Nakaa ule mtindo wa kukaa mnatazamana, mmezunguka. Ile saa 8 mimi nimekaa hapa hapa, kuna meneja mipango na huko amezunguka mainjinia wengine. Ghafla mkurugenzi anagumia, anaanza kuishiria ndani ya meza. Huyu aliyekaa kabla ya mkurugenzi Muislamu akapiga kelele, anapiga kelele ya mayowe, ananirukia mimi, anasema mchungaji, huku anaonyesha hivi. Mimi nikaluka kutoka kwenye kiti changu nikaikimbilia ile meza, ikabidi niivute niilete pembeni. Ameanza kutoa damu na jicho limebadilika, cheusi kimepotea, yamebaki meupe. Kwanza kushughulika naye, najua wanataka kumchukua, wanataka wampeleke shimoni. Kwa nini? Wakati ule kulikuwa kuna nafasi anaikaimu na ilikuwa inatafutwa na watu wengi, nafasi yenye maslahi, nafasi nzuri, ameikaimu, lakini inatafutwa na wengi. Mkurugenzi wangu kwa namfahamu, amesoma Uholanzi, ni mtu anayejielewa, kama ni ratiba za kula, kama ni kupima, yani yuko vizuri. Na hali tu wakati mwingine anakuja ofisini na chakula chake kuhakikisha usalama wa maisha yake, na anakula kwa wakati. Kusema ilikuwa ni pressure? Hapana, ilikuwa ni kombora. Tukang'ang'ana naye, nasema hachukuliwi mtu, kuanza kumuita njoo.
Njoo, njoo, uendi, njoo. Sasa ile ya kuita kwa sauti, kwa sababu mimi nimechanganyikiwa, yani nikifanya mchezo tunapoteza mtu. Nimeita kwa nguvu, nimemdai haondoki. Watu wakafikiri tunagombana ofisini, wakaanza kukimbia kujaa ofisini, lakini wakikuta macho yamebadilika na mtu amelegea, wanasepa. Akasema leo mpaka kieleweke. Tumeng'ang'ana naye, akaja mwingine walikuwa wamekimbia kutoka ofisini, wanasema tumpeleke hospitali. Nikamwambia hospitali tunaenda, ila huduma ya kwanza, huduma ya kwanza kwanza. Kwa sababu nilikuwa ninajua kinachoendelea. Kuna wakati tunawakimbiza watu hospitali, kinachofanyika inageuka. Yaani wale watesi wanatuma jini hospitali. Hii ni practice ya kawaida kabisa. Yaani huyu anaumwa, wazo lenu la kwanza tumkimbize hospitali. Pale nyewe mnapoanza kumkimbiza hospitali, huyu anatuma jini hospitali, inakwenda kumwingia nesi. Badala ya kuchukua dawa sahihi, anampa dawa isiyo. Tumeng'ang'ana na director. Nilivyoona wananizidi nguvu, nikamwambia basi andaeni gari. Mimi naendelea kuomba, andaeni gari. Wakaenda kuandaa gari. Baada kama dakika 5 hivi amekuja. Akasema sawa tumbebe. Tukambeba hivyo hivyo alivyo. Mimi nikakaa naye katikati, kamlaza, nikatoa shati lake, nikaanza kushughulika naye. Ikawashwa gari, tumekimbia, tunatoka maeneo ya CB pale VETA. Tumepita UDOM, mimi ninaita tu. Natuma moto kwenye kila pango liloandaliwa kumpokea. Nasema huyu hachukuliki. Nimekataa, hachukuliki. Ninaita kwa nguvu. Tumekwenda, tunaikaribia Benjamin Mkapa, tunafika kwenye geti ili tuingie, walinzi wanakuja kuuliza ni nini ili watufungulie. Pale pale kwenye geti kashtuka, akasema umerudi. Sasa ana wasiwasi. Tunaingia kwenye geti, tunakwenda ili akapokelewe. Anataka kufungua vioo aruke akimbie. Weka mkono, nasema akili yake irudi na ikae sawa kwa jina la Yesu. To cut short the story, tukawa tumemfikisha, ikawa ngumu sana kumtoa ndani ya gari kwa sababu hataki, anashangaa, anasema nimefikaje hapa? Nimetoka nyumbani salama, nimekuwepo ofisini, ghafla niko hapa, alafu mmenitoa shati, imekuwaje? Namwambia mkurugenzi, tulipokuwa ofisini tulikuwa tumejisikia vibaya ukapoteza ufahamu, kwa tumekuleta tu hospitali angalau upime afya. Sema hapana, hapana, mimi sishuki. Tukabidi tukaita madaktari waje wamcancel. Akakubali kushuka, akasema aende kwanza toilet. Tukamsindikiza, akakatalia chooni. Sema stoki. Anachungulia magorofa hivi, anasema yani akijipima alivyo hadhi yake na saizi ghafla yuko hospitali Benjamin Mkapa. Akasema kuna nini mnataka kufanya? Mwambia director, sisi tunatufahamu ni watu wema. Tumekuona ukiwa ofisini umepoteza ufahamu, tukakuleta. Akagoma. Director General na Human Resource Director wakaja kufuatilia lile tukio, maana watu kule wameshakata tamaa, wanasema hapa harudi mtu. Walipofika ikabidi kuwatumia wao waje kule toilet wazungumze naye. Ndipo kawaelewa, akatoka kwenda kuanza kuwa counseled na madaktari, baada ya kuchukua vipimo, lakini hakikuonekana chochote. Mungu amemfungua kabisa. Amen. Ninachotaka kusema ni nini? Kwenye maisha yetu ya kila siku tunao maadui ambao wanatuonea wivu. Wakati mwingine wanatuona sisi ni wajuaji. Kile kizuri ulicho nacho, yani mtu ana wivu, hataki ufanikiwe, hataki ufike. Yani wewe umeajiriwa tu, umepanda cheo, umeajiriwa tu, unajenga. Imeandikwa Alisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Sema katika jina la Yesu, adui zangu waliojipanga kunijengea boma ili linizunguke, ili wanizingire, ili wanihusuru pande zote, hawatafanikiwa katika jina la Yesu. Hawatafanikiwa katika jina la Yesu. Waliojipanga waniangushe chini mimi na watoto wangu, waniangushe chini mimi na watoto wangu, hawatafanikiwa katika jina la Yesu. Amen. Soma pia kitabu cha Zaburi 91 mstari wa 11. Zaburi 91 mstari wa 11. Anasema, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Amen. Hii ni ahadi ya kweli ya Mungu. Wakati shetani anamjaribu Yesu, alifanya quotation ya hili andiko, lakini lilikuwa nusu. Kuna wakati shetani atatumia nusu neno la Mungu ama maneno yaliyopotoshwa kumtaka mtu. Sisi tunatakiwa tusimame na kuushika ukweli wote. Kama Biblia ilivyosema, mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Amen. Mungu anatulinda kwa wivu mkubwa kwa njia ya imani. Mungu ametuhakikishia ulinzi kwa wivu mkubwa kwa njia ya imani. Chochote ambacho shetani anajaribu kufanya kwa kutumia watu, kutumia mazingira, kutumia chochote, Mungu ameahidi ya kwamba sisi hatutadhurika. Na hata tunapozitumia silaha alizotupa, Luka sura ya 10 mstari wa 19 hadi wa 22, anasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru. Kwa unaposhughulika na shetani, shughulika naye hasa. Na unapoingia kwenye kuomba, omba hasa. Amen. Unielewe, nilipokuambia kuomba ni kuzungumza na Mungu, usije ukachanganya.